Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, atadri ma haqqa Allahi ala al-ibad wa ma haqqa al-ibadi ala Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Muadh ibn Jabal, je, unajua haki ya Allah kwa waja wake? Na je, unafahamu haki ya mja kwa Mola wake? Qult, Muadh ibn Jabal akasema, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua, mimi sijui. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akabainisha katika hadithi hii, akamwambia haqullahi ala alibad, ama haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, alla ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hii ndio haki inayotupasa sisi Waislamu au watu wote kwa ujumla kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Hii ndio haki ya Allah. Ama haki ya mja kwa Mola wake, ama haqqul ibadi ala Allah, ama haki ya mja kwa Mola wake, alla yu'adhiba, asimwadhibu ikiwa mja huyo hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Ndugu Islam, hapa kidogo kuna tanbihi ambayo ningependa kidogo kuiweka wazi au kuifahamisha, kwa sababu tumeona kwamba haki ya Allah ni kuabudiwa. Hii ndio haki yake ambayo anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwetu sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia baada ya mja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuna haki pia ambayo Allah mwenyewe atampa, atamlipa, ambapo ni pepo. Na kama mja huyu atafanya ibada sawasawa, akajiepusha na makatazo yake na asimshirikishe na Allah, asimshirikishe Allah na kitu chochote, basi haki yake mja huyu ni kuto kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna tanbihi nimesema, ningependa tanbihi hii niweke wazi, kwa sababu mwisho wa hadithi hii kwamba haki ya mja asiadhibiwe na Allah madamu hakumshirikisha na kitu chochote. Kuna hadithi ambayo wengi katika watu wanaichukua hadithi hii na kuifanya kama hadithi hii imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupitisha yale ambayo wao wanataka kuyapitisha. Na hadithi hii ni pale iliposemwa kwamba man qala la ilaha illa Allah dakhala aljannata, yule atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Wa in zana, hata kama atazini mtu huyo. Wa in saraka, hata kama atakuwa ni mwizi, au sharibul khamr, mnywaji wa pombe, na yale maasi yote ambayo mtu akiyafanya maadamu hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hana dhambi ya shirki, hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akizini, akiiba, akinywa pombe, akifanya khiana, akifanya dhulma zote na machafu yote unayoyajua wewe akiyafanya, madamu hakumshirikisha Allah, mtu huyu basi ataingizwa katika moto kwa mujibu wa yale aliyoyafanya. Kisha mtu huyu atatolewa katika moto na kupelekwa peponi. Na wale watu wa peponi, kama riwaya ilivyokuja, watu wa peponi watatamani na wao lau kama na wao wangepata neema ile ya kupelekwa motoni kisha wakatolewa wakaingizwa peponi, kwa sababu Watu hao watakuwa wana nuru kubwa sana, watakuwa wamesafishwa kutokana na makosa waliyofanya, watakuwa na nuru ya ajabu, kisha wanakwenda peponi. Ndugu Waislamu, hadithi hii inapingana, yataaraf maa aladillati alwadhihati min alqurani alkarim. Hadithi hii inapingana na inaendana kinyume kabisa na dalili za wazi kabisa katika Qur'ani zilizokuja katika Qur'ani, inapingana kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea ahkamul mirath, baada ya kutaja zile ahkamul mirath katika zile aya Suratun Nisa, mwisho kabisa Allah akaja kafunga pale akasema, waman ya'sillaha wa rasulahu, yule atakayemuasi Allah na mtume wake, wayataadda hududahu, na akachupa mipaka yake. Kuchupa mipaka ya Allah ni vipi? Ni kuiba, ni kuzini, kunywa pombe na machafu mengine. Mtu akafa nayo haya bila kutubia, hakutubia akarudi kwa Allah akawa safi, akafa nayo madhambi haya, sawa, madhambi haya akafa nayo. Kwa hiyo huku ndiko kuchupa mipaka ya Allah. Wayataadda hududahu, akaichupa mipaka ya Allah, yudkhilhu naran khalidan fiha, mtu huyu ataingizwa motoni khalidan fiha, akae humo milele na milele. Ma maana khalidan fiha? Manake ni milele, hakuna kutoka, hakuna kutoka kabisa kabisa. Katika aya nyingine ambazo zimekuja katika Suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, na aya hizi pia zinapingana na hadithi hii inayozungumza haya kwamba anaingia motoni atadumu humo milele. Katika aya hizi Allah anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, sifa za waja wema, Na wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamuombi Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hawamshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaiui nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha nafsi hiyo kuuliwa isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini. Sasa katika aya hii dhambi ya kwanza Allah kataja nini? Ni shirki, hawamshirikishi Allah. Dhambi ya pili ni kuua nafsi ambayo nafsi hiyo Allah ameharamisha kuuliwa. Kwa hiyo kuua nafsi na shirki ni dhambi sawa? Sio sawa. Shirki itabakia kuwa ni shirki na hii itakuwa ni dhambi ya kuua, haihusiani kabisa na shirki. Lakini dhambi ya tatu Allah akasema wala yaznun, wala hawazini. Hivi kweli kuzini, mtu anapozini, anapofanya zinaa, anaambiwa amemshirikisha Allah? Hajamshirikisha Allah. Wala yaznun. Allah anaendelea kusema waman yaf'al dhalika, atakayefanya haya, atakayemshirikisha Allah, atakayezini, atakayeua nafsi ambayo ni haramu nafsi hiyo kuuliwa, yalqa athama, atapata mabaya. Kisha Allah akasema yudhaaf lahu al'adhab, atazidishiwa mtu huyo adhabu yauma alqiyamati, siku ya kiyama, wa yakhlud fihi muhana, na atadumu humo katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika. Kisha Allah kaleta istithna, illa man taba, isipokuwa yule aliyetubia, wa amana, aliyetubia na shirki, akatubia na zina, akatubia na kuua nafsi ambayo ni haramu kuuliwa nafsi hiyo, akatubia na ulevi, akatubia na riba, akatubia na kusema uongo, akatubia na khiana, akatubia na yale yote machafu. Illa man taba wa amana wa amila saliha. Sharti ya kwanza akatubia, akaamini, akafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat.
Basi watu hao watakaotubia na yale machafu ambayo wameyafanya sawa sawa, wakarudi kwake Allah kikamilifu, basi Allah atayabadilisha yale makosa yao walioyafanya kuwa ni mema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah atayabadilisha yale mabaya kuwa ni mazuri. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tusijidanganye kuchukua itikadi kama hizi kisha tukazifanyia kazi, kwa maana ya kwamba tutakapokufa na maasi ambayo tumeyafanya tutakwenda kuadhibiwa kwa muda, kisha tutaingia peponi. Ndugu Waislamu, itikadi kama hizi zinapingana wazi kabisa na aya za Qur'ani ambazo ziko wazi na ziko sarih kwamba atakayeingia motoni hakuna kutoka tena, hakuna kutoka tena, ni milele na milele. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba Allah ametuumba sisi kwa ajili ya ibada, na tutakapofanya ibada hizi kikamilifu, tukajiepusha na yale makatazo yaliyotukataza, tutakuwa sisi tumetekeleza haki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi.